Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umeendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii kupitia maboresho ya vifurushi vya huduma ya afya kwa wote, lengo likiwa ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora na za uhakika. Akizungumza katika uzinduzi wa mafunzo kwa watoa huduma kwenye vituo mbalimbali mkoani Mwanza, Kaimu Mganga Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Dr. Silas Wambura amehimiza utoaji wa huduma bora kwa jamii, ambapo amewataka watoa huduma kushirikiana na mfuko katika utoaji wa taarifa.
Kushirikiana na mfuko katika kulinda mfuko kwa kutoa taarifa zenye kusaidia mfuko na kujiepusha na vitendo vya udanganyifu au matumizi mabaya ya kadi za matibabu, kwani kwa kufanya hivyo ni sawa na kuhujumu mfuko ambao wananchi wengi wanautegemea. Kama kuna changamoto yoyote inayokosa ufumbuzi, msisite kuwasiliana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ili kurahisisha ufuatiliaji na utekelezaji.
Naye meneja wa NHIF mkoa wa Mwanza, Jarathi Mushashu, amesema wanatumia akili mnemba katika uchakataji wa wadaiwa. Asilimia kubwa mfumo huo unawasaidia kutambua kwa namna ulivyotengenezwa.
Akili mnemba kwa sasa tunaitumia sasa katika hii artificial intelligence kuhakikisha kwamba tuko katika uchakataji wa madai wa sasa. Kuna vitu ambavyo kuna programu ambazo zimewekwa tayari ambapo kwa sasa asilimia almost 30 ya madai yanachakatwa na mfumo wenyewe kwa jinsi ulivyotengenezwa na kuwekwa. Kwa hiyo kabla maafisa udhibiti ubora hawajaanza kuchakata, anapoleta dai basi mfumo wenyewe unachakata na kuonyesha kwamba asilimia fulani tayari imeshachakata. Hii inatusaidia kulipa madai kwa wakati. Itakumbuka kwamba awali tulikuwa tuna mkataba unasema siku 60 mtoa huduma anapokuwa amewasilisha madai yake tunamlipa ndani ya siku 60 tangu alipowasilisha. Lakini tunavyoongea hivi tumeshapunguza hizi siku, ziko 45 na zinaendelea kushuka. Nia ni kumlipa mtoa huduma kwa wakati. Kwa hiyo kupitia akili mnemba na mfumo kuchakata madai wenyewe bila kutegemea zaidi kwa asilimia 100 kutegemea binadamu, inatusaidia kuondoa ule mzigo mkubwa sana wa madai ambao ungetakiwa kuchakatwa na binadamu. Sasa inachakata yenyewe. Kwa hiyo mzigo mkubwa tunaikuta kwamba tumeshapunguza kupitia uchakataji unaopitia katika akili mnemba. Lakini pia katika mifumo mingine ambayo tunaiendeleza, tunaenda nayo. Kwa mfano sasa hivi kila mtu anaweza akajisajili bima afya, si lazima aje ofisini. Anaweza akaingia kwenye mfumo akajisajili na kila kitu akafanya mwenyewe, akaomba kadi hadi ikafika. Ndio maana tumeenda katika hatua ambayo hatuhitaji mtu aje ofisini. Akiamua mwenyewe alipo pale anaweza akagenerate kadi kama ni mwanachama, akaomba control number, akalipia, akafika hatua, akaweka vielelezo vinavyotakiwa au attachments zinazotakiwa, akafika hatua akasema generate card, akagenerate card, akapata soft card ambayo ataisave, au akapata namba ya kadi akaendelea kutumia, akaamua kutumia NIDA kama na namba ya NIDA. Kwa hiyo uboreshaji wa hii mifumo unatuondolea kazi nyingi ambazo inabidi tufanye ndani ya ofisi, lakini mwanachama afanye mwenyewe au mfumo utusaidie kuzifanya hizo kazi na tuondokane na tupate muda mwingi wa kuhudumia wanachama kwa kuwafikia kufika sehemu za walipo, ambapo ni mawilayani pamoja na sehemu nyingine ambazo tulikuwa hatuwezi kufika wakati tunategemea kila mtu afike ofisini.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki waliopatiwa elimu hiyo wameelezea juu ya changamoto walizokuwa wanapitia kabla ya kupewa elimu hiyo.
Majina naitwa Tadeo Peter Tadeo, ni meneja Child Care Polyclinic hapo Kishiri, wilaya ya Nyamagana. Kabla ya mafunzo kuna vitu vingi tulikuwa tunapitia, changamoto nyingi tulikuwa tunapitia. Changamoto ambazo tulikuwa tunapitia ni kama hizo za data capturing. Unakuta kwenye fomu imeandikwa dawa fulani, ila kwenye data capturing huyu anayeingiza kwenye mfumo ameingiza dawa fulani, kitu ambacho kinaleta changamoto. Lakini kupitia mafunzo haya kwamba inatuonyesha kwamba kuna dawa ya aina fulani ambayo imeandikwa kwenye fomu, ndio hiyo hiyo dawa inatakiwa uifanyie data capturing katika mfumo kwa ajili ya madai yako. Hicho kitu kinasaidia kupunguza rejection. Matarajio yetu makubwa ni kwamba rejection zitapungua na mfuko wetu pia utaendelea kuwa imara na watoa huduma na wateja wataendelea kunufaika kutokana na mfuko huu na kikao hiki ambacho tumefanya.
Mimi kwa majina naitwa Goleti Dusa, ni daktari kutoka Usagara Dispensary. Ni kwa kweli nimepokea haya mafunzo Vizuri sana kwa sababu mabadiliko yamekuwa mengi na wametufundisha vizuri. Naona katika vituo vyetu vya huduma binafsi tutaongeza kipato chetu kwa sababu tumeelimishwa sana, tumeonyeshwa jinsi tunavyokatwa tusikatwe tena, tumeelekezwa mabadiliko mapya, tumeonyeshwa jinsi ya kutumia fingerprint, kupiga picha watoto. Yaani tumeonyeshwa vitu vingi ambavyo vitapandisha kipato cha vituo vyetu.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.